Umoja wa wakulima na wafanyabiashara wanaopigania kuimarishwa kwa biashara kati ya mataifa hayo mawili pamoja na kuondolewa kwa vikwazo unaofadhili kongamano. Wakulima wa Marekani pamoja na wafanyabiashara wa bidhaa za kilimo tayari wamefanya mauzo yenye thamani ya dola bilioni 5.7 kwenye taifa hilo la Caribbean tangu mwaka wa 2000 wakati marekebisho yalipofanywa kwenye vikwazo vya kiuchumi na kuruhusu mauzo ya bidhaa za kilimo ya pesa taslimu kulingana na shirika hilo. Mmoja wa wenyeviti wa shirika hilo Paul Johnson anasema kuwa Cuba kila mwaka huagiza bidhaa za chakula zenye thamani ya dola bilioni 2 ambapo wakulima wa Marekani wanaomba wapewe sehemu kubwa ya biashara hiyo, lakini kuna changamoto kutokana na Cuba haiwezi kununua bidhaa kwa mkopo. Anaongeza kusema kuwa Marekani haina mikataba inayolinda biashara na Cuba sawa na ilivyo kwa mataifa mengine. Trump ameapa kubadilisha mikataba kati ya Cuba na rais aliyeondoka madarakani Barack Obama, na kwa kiwango kikubwa amepunguza wafanyakazi kwenye ubalozi wa Marekani mjini Havana, Cuba, pamoja na ubalozi wa taifa hilo hapa Washington. Licha ya hayo, uhusiano wa kiuchumi baina ya mataifa hayo kuanzia chakula, utalii na mawasiliano unaendelea kwa kiasi fulani kutokana na ushawishi wa kisiasa kutoka kwa mashirika kama hilo la Marekani linaloshinikiza masuala ya kilimo kwa ajili ya Cuba.